Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea mwendelezo wa sehemu ya 4, Penzi la Kipofu. Sehemu ya tatu imeishia pale ambapo mama yake na Oprah na binti yake Oprah wameongozana kwa mtaalamu ambaye ni mganga ili awahadisie maana ya ndoto zao. Siku zote wamekuwa wakilala wakiota kwamba baba yake na Oprah amewajia ndani ya ndoto na kuambia inabidi binti yake Oprah amtafute kijana ambaye ni kipofu. Kwa hiyo msikilizaji unayetusikiliza, msikose kutusubscribe, kulike na kushare. Tutakupatia alama yetu ya kengele ili video zetu zote zinawafikia. Na wewe uliyetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza, karibu sana, asante sana kwa muda wote unatupatia. Tupo kwa ajili ya kuhadisia na kuletea mikasa tofauti tofauti ndani ya akaunti hii ya Yusuf Voice. Karibuni sana. Naam, walipofika kwa yule mtaalamu, mtaalamu amewakaribisha na kuambia, basi kaeni hapa chini, nataka niwaambie maana ya ndoto zenu, naomba mnifuatilie mwanzo mpaka mwisho kipindi nitakachowaambia. Msikilizaji, mkumbuke kwamba baba yake na Oprah amekuwa ni kijana ambaye amekuwa anapinga mambo ya wachawi, ndio akatokea kufariki katika mazingira ya kutatanisha kwa sababu ya kuwapinga wachawi. Ndio maana yake akiwatokea bibi yake na binti yake Oprah na kuambia kwamba inabidi Oprah aolewe na kipofu, kwa sababu hiyo ndoto imeweka sana kichwani mwao. Ndio akasema cha wavunje ukimya ili waelekee kwa huyo mtaalamu awadisie maana ya ndoto yao. Sasa walipofika mtaalamu, kama jinsi mnavyosikia, aliwakaribisha na kuambia, nataka niwaambie kitu ambacho mlikuwa mkitarajia kama mnaweza mkakisikia. Ndio yule mganga mtaalam akamwambia Oprah, kama jinsi unavyozoea kuota, inabidi mtafute kijana ambaye ni kipofu utayeolewa naye. Huyo kijana Karimu mtarajiwa wako, inakubidi uachane naye, na usipofanya hivyo basi unaweza ukaangamiza maisha yako na babako mzimu wake utakuwa ukitokea. Ndio mtaalamu akaongeza na kumwambia Oprah, unakumbuka kijana mmoja hivi kipofu uliwahi kumsaidia katika kazi zako? Ndio Oprah akakumbuka kumbukumbu, akasema ndio namkumbuka yule kijana ambaye sijui jina lake. Akamwambia huyo kijana ni kijana ambaye ana nguvu nyingi sana, ndio maana kipindi utakapoolewa naye basi babako atapumzika kwa amani na wewe utafanikiwa katika mambo yako, na hata wale wanaomchukua babako kama msukule watamwachilia huku na yeye akipata amani. Oprah ameshtuka sana, babangu kwa msukule, maana babangu angali hai. Ndio yule mtaalamu akamwambia babako angali na ipo penye na sehemu alipo amefungwa, lakini endapo utakapoolewa na kipofu basi huyo kipofu atakuwa na mwenye nguvu nyingi sana na atakuja tokea kuona na kipindi utakapoolewa naye, na ndio sasa ataenda mfungue babako penye kifungo alipofungwa, basi kila mambo atakuwa sawa. Ndio akamgeukia na mamake ya Oprah akamwambia, mama Oprah, nisikilize kwa makini na wewe mama mzazi, najua siku zote ya usiku wa ndoto zako umekuwa ukimuota mume wako anakutokea na kuambia kwamba inaomba binti yako aolewe na kipofu. Sasa maana yake mama Oprah, inaomba unisikilize kwa makini, wewe ni mtu ambaye una nguvu zako, hizo nguvu zako endapo utakapomtafutia binti yako huyo kipofu aolewe naye, basi kila kitu kitakuwa sawa, na mume wako kama ana ahadi mbili anaweza akarudia kuwa uhai ama akafariki akaondoka katika ulimwengu, roho yake ikapumzika. Mama yake ya Oprah akaanza kulia kama jinsi mnavyojua wanawake machozi yako karibu ndani ya macho yao. Akasema nitamtoa wapi huyo kijana? Akamwambia mama, usijali, huyo kijana siku zote siku moja amekuja kukusalimia ndani, ulikuwa unaenda kwenye duka kuuza kama ni unga, unamkumbuka? Mama yake ya Oprah akarudisha kumbukumbu akasema ndio, namkumbuka yule kijana amekuja kuniambia ana shida, nataka nimsaidie. Akamwambia huyo kijana basi endapo ukimwona tu lingine basi mkumbatie na mpeleke nyumbani kwako, umueleweshe kila kitu, atakusaidia, maana ule ndio ulinzi wako na ndio mlinzi wa mume wako na ndio mlinzi wa binti yako ambaye ni Oprah. Na usipofanya hivyo, huyo kijana Karim babake sio mzuri, babake ni mshirikina na ni mchawi mkubwa sana. Wameshtuka wote wawili. Ndio mama yake na Oprah akavunja ukimya na kumuuliza mtaalamu, kwani huyo Karimu ni mchawi? Akamwambia ndio, huyo Karimu ni mchawi, babake ni mchawi mkubwa sana. Endapo angemwoa binti yako basi angemwalishisha uchawi, na akishamwalisha uchawi huyo binti yako ndio angetokea kumkula nyama babake, na maana babake kule alipo ana roho ngumu sana na uwezo mkubwa sana, ila wachawi walimshinda kwa sababu walishindwa kumkula nyama kwa sababu ya hicho kitu kimoja. Lakini kipindi huyo Karim atauana na binti yako, basi atakuwa na uwezo kumkula nyama na wale wachawi watamkula nyama kwa amani. Ndio mama yake ameshtuka na kulia, akamwambia mnaweza mkaondoka tena, msiangalie kwa nyuma. Wameondoka kwa kiwanja fikia mambo mengi sana. Kumbe huyu kijana Karim amekuwa atakuja kumwoa binti yangu, kumbe ndio mbaya wangu. Ndio si mama yake alikuwa akijifikiria hivyo. Ndio sasa pale Oprah amekuwa akiumia sana kulia, akamwambia mama, nisamee, sikujua kwamba ni haya atakayotokea. Walipofika nyumbani kwao wamekuwa na maswali kujiuliza. Ndio yule kijana Karim akampigia simu mpenzi wake Oprah. Mwanamkumbuke kwanza Karim amekuwa shakutana na mamake akisema kwamba anataka kumuoa huyo binti ya Oprah. Sasa mtaalam aliwahadisia mkasa wote wa huyo Karim, malengo yake na mazumuni anataka kumuoa Oprah. Sasa mamake ameshangaa akamwambia mkate huyo kijana simu yake, maana sio tu la kwanza utakuja kuongea naye. Unasikia mtaalamu aliyokuambia usipofanya hivyo binti yangu basi ujue utaangamiza maisha yako. Ndio Oprah amechukua akafuta ile namba na kuiblock.
Karimu ni kama amejisikia kitu fulani hivi, maana kwa sababu ameshaambiwa kwamba ni mchawi. Babake ndio alimkamata babake na Oprah msukule akamtia nyumba ndani. Aliposhindwa kumkula nyama, ndio akasema akamtuma kijana wake ili aende amuoe Oprah. Sasa kipindi atakapoolewa na Oprah, basi atakuwa na uwezo wa kumkula nyama babake na Oprah, lakini huko ameshindwa kusema alipo, maana babake na huyo kijana Karim ndio alimchukua babake na Oprah msukule. Sasa kipindi kwa kumkula nyama imeshindikana, sharti ikakuja kwamba inabidi Karim aolewe na Oprah. Endapo atakapoolewa na Oprah atamshirikisha uchawi, na Oprah shashika uchawi, basi atakuwa ndio wa kwanza kumkata babake nyama, na kisha mkata nyama na wao ndio watakuwa sasa ya kumkula, maana babake na Karim alimchukua babake na Oprah msukule. Asante sana wewe msikilizaji, umetufuatilia katika mkasa huu wa Penzi la Kipofu. Je, msikosi katika mwendelezo wa sehemu ya 5 ili tujue kipi kilichoendelea. Watamtafuta ule kipofu ambaye ni asiyoona ama itakuwaje?